Kamilika mwili tunapewa.
Ndugu wapo ndo hao hapa sisi. Tupunguze tuchukue mwili wetu kwa mstiri baba.
Kama hospitali ya mkoa huwa inafanya inapandisha bili namna hii, siku kwa siku sisi tutashinda kuleta mtu mkoani.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2025. Hapa ni nje ya chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali ya Mount Meru ambako asubuhi hii imejitokeza taharuki katika eneo hili baada ya kifo cha kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Mohamed aliyefariki siku ya Jumamosi kutokana na ajali ya pikipiki. Leo mwili wake ulitakiwa uchukuliwe katika chumba cha kuhifadhia maiti ili ukapumzishwe katika nyumba yake ya milele. Lakini sintofahamu ilijitokeza pale ambapo ndugu alipokuja kuchukua mwili wa mpendwa wao na kuambiwa kwamba bili ambayo ipo tangu marehemu aanze kufika katika hospitali ya Mount Meru ni shilingi 910,000. Mzozo ukaibuka na baadhi ya wananchi wengine hawakuelewa kwamba shilingi 900,000 hiyo imetokana na nini. Lakini taarifa za awali zinaeleza kwamba Bwana Mohamed alivyoletwa hakuwa amefariki dunia, bali aliingizwa hospitalini akawa anafanyiwa matibabu, na matibabu hayo ndiyo yamepelekea kiasi hicho cha fedha shilingi 910,000. Lakini licha ya ndugu kulipa deni hilo, bado anasema hawajaridhika kwa sababu inakuwaje gharama zimekuwa kubwa kiasi hicho. Mohamed alipata ajali siku ya Jumamosi. Baada ya ajali hiyo aliwahishwa katika hospitali ya Mount Meru kwa ajili ya matibabu zaidi. Alifariki dunia wakati anapatiwa matibabu hayo.
Mimi kitu imeniuma sana na nimejisikia vibaya kwa sababu moja, Mount Meru sio leo wala sio jana wanakuwa na tabia za ajabu. Mtu anakufa wanaleta bili imekaa hivi hivi hivi, wanatafuta mtaji, hakunaga mtaji aisee. Eti kausha damu. Haifai.
Alipata shida gani?
Alipata ajali, aligonga. Kwanza mimi sio mshikaji, mimi ni dereva wa watoto wangu kila siku asubuhi. Ndio anachukua watoto wangu anawapeleka shule kila siku asubuhi saa 12:20. Ati anasema amepata ajali kaka wa watu, hajamtibu mtu amefia pale pale. Anasema eti pesa 910,000 jamani ya nini? Jamani mimi inaniuma. Asi hapana, amezidi Mount Meru amezidi.
Unazungumzia Jumamosi ipi? Ya juzi ama ile iliyopita?
Ya juzi. Jumamosi ya juzi.
Ameshinda jana
Saa 3 usiku, kashinda jana tu. Jana tu anasema jamani, wanasema 910,000 kweli. Asi hapana. Asi inauma bana, asi inauma sana kijana wa watu.
Shida kubwa anakataa kutoa mwili wetu. Na afu dakika 90 wenyewe wanataka 900,000. Simeelewa? Na afu kiangalia huyo mgonjwa mwenyewe, huyo nani, huyo marehemu mwenyewe alishakufa dakika 90 kule. Simeelewa? Kwa hiyo amekuja hapa hospitali alikuwa maiti. Simesoma? Na afu dakika 90 wamempekea sisi tikani tu anamzungusha zungusha tu. Simeelewa? Leo tunataka mwili, wanataka 900,000. 900,000 ya nini? 900,000 ya nini bro?
Alikuwa ameshakufa. Maana trafiki ana ushahidi mzima. Aliyopokea tukio ni trafiki. Umeona? Amepokea mjomba, alikuwa ameshakata moto mazima. Pumzi ya mwisho amevuta kwenye costa. Pumzi ya mwisho amevuta kwenye costa. Ameleta hapa ameshakata moto. Kavuta kamba mazima. Mbona ameingiza hapo ndani? Wanachukua zile taratibu za uongo. Ni uongo, ni bosheni tu anawatuletea. Zungusha huku. Umeona? Peleka kocha kwenye skani lakini ni uongo.
Kwani jamaa alikufa kwa shida gani?
Ni ajali kamanda yangu, ni ajali tu, ni ile stali gani vipi umeona? Mjomba amejaa. Umeona? Sasa amepeleka amerudi tu hivi amejaa, lakini unajua nini? Hii sio haki. Unampimaje mtu skani na ameshakufa?
Unafanyaje vipimo? Drip unamwekeaje drip mtu ameshakufa?
Mlikuja kuchukua mwili leo.
Tumekuja kuchukua mwili leo. Wanataka 900,000 ya nini? Mtu amekufa unafanyaje vipimo? Mtu ameshakufa. Mtu amekufa unafanyaje vipimo ase?
Jamaa alikufa lini?
Jamaa amekufa Jumamosi. Jumamosi usiku jomba langu yani. Amekufa usiku Jumamosi yani jomba langu. Sisi tunataka tuchukue mwili wetu
Huu ni udhalilishaji, huu ni udhalilishaji, haiwezekani. Huu ni udhalilishaji, haiwezekani.
Kwa hiyo mkaamua kwenda kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa mkoa mmeambiwaje?
Kwenda na tu kama vipi yenyewe ilikuwa ni mbaya tu, yenyewe tumeshaamua ni mbaya. Yaani kwa tushaamua ni mbaya yenyewe.
Hiyo ni utapeli.
Yaani ubaya ubaya.
Kwa nini choo tunalipia choo? Kwa nini tunalipia choo na ni hospitali ya serikali? Tunalipia choo kwa sababu gani?
Jina naitwa Shedi Rajabu. Tumekuja hapa hivi kwa tukio moja tu. Tumekuja kumchukua ndugu yetu amefariki, lakini sasa tulipofika hapa imetokea taharuki moja. Ndugu yetu amefariki juzi, na alivyofariki amepelekwa hospitali akiwa amefariki. Alafu hospitali wangoja wanasema kwamba wanataka hela, wamempima hela yenyewe ni 900,000. Sasa tunajiuliza 900,000 imetokea wapi? Akaletwa huku, huku tunakuja wataki kutoa mwili. Ndio hicho kitu tunachotaka tujue, hiyo 900,000 imetoka wapi? Yaani kauli ndi tuheshimiane. Wanatuambia kwamba wanataka 900,000. Ni marejesho ya kikoba?
Marehemu ameshinda jana tu. Je, tunataka tupewe bili kwamba kwa siku mtu akishinda ni shilingi ngapi ndani ya mochwari au kama kuna huduma yote amefanyiwa. Kama ni x-ray tupewe bili ni shilingi ngapi ya x-ray na kukaa siku moja ni shilingi ngapi? Na ameshinda jana tu. Na mtu ameshafariki, hamna madaktari bingwa kwa ambao wanaweza kugundua kwamba huyu amefariki au bado mzima. Na kama kuna watu wana ugunduzi huo, kwa nini sasa tupewe bili ya namna hii? Na je,
Kama wanadaiwa vikoba waseme walipiwe, sio yani staili hii.
sasa sisi ambayo maana kuna watu wenye kiwango cha chini hawana pesa ya kutosha.
Hii ni mbaya hii.
Je,
Siku ya Jumamosi, yu kijana anafanya kazi pale Kaosh Fire pale, pia anaendesha pikipiki. Siku ya Jumamosi tulikuwa naye, baadaye jioni akasema anampeleka mfanyakazi mwenzake maeneo ya mahakamani ya Ramscourt kule. Baada ya kumpeleka hakurudi. Usiku tukapata taarifa kwamba anaumwa, ni yuko hospitali amepata ajali, lakini alfajiri tukaambiwa amepoteza maisha, ambako tulipata taarifa hizo jana asubuhi.
Baada ya hapo sasa nini kikafuata?
Baada ya hapo taratibu zingine ziliendelea kutoka kuanza kufuatilia traffic case na kuja huku kwa ajili ya makubaliano ya watu wa mochari pamoja na ndugu zake, ambapo kiukweli sisi hatujajua hiyo 910,000 imetoka wapi. Kwa pendekezo langu mimi kama mwananchi, ingefaa zaidi pale ambapo wanatuandikia bili wawe wanatupa na maelezo kwamba hii inakuwa hapa, hii inakuwa hapa, kuliko hiyo 910,000 ambayo imeleta utata na kelele kwenye jamii. Hiyo CT scan ilifanyika au labda walitumia huduma gani, huduma gani ndio iliyoleta utata. Mimi sikatai kwamba 910,000 ni kweli, labda hivyo wao wame kutoka na mahesabu yao, lakini wangetueleza kwamba hiyo 910,000, kwa sababu mtu amepata ajali usiku Jumamosi, Jumapili ameshinda, leo amelala, tuseme ni karibia ni usiku mbili, umenielewa? Ni karibia ni usiku mbili mpaka saa hizi.
Mimi kwa jina naitwa Yaya Shabani Kawambwa, maarufu kwa Arusha Chara Boy. Sasa nimekuja kutafuta maisha, nimetokea zangu Dar. Sasa nimekuja huku na mtoto anaitwa Baba Fei. Huyu msela yetu. Juzi ndo hivyo tulikuwa naye, tunaishi naye kwa upendo, tulikuwa naye kazini. Juzi saa 3 nilikuwa naye, kazi yake anapiga kaoshi na dereva toyo. Sasa ndugu zangu, saa 3 tumeagana pale, akamchukua rafiki yangu mmoja akampeleka kwake. Kumpeleka kwake yeye kwenye kurudi ndo bahati mbaya ndio hivyo imetokea, akapata ajali ya pikipiki. Mimi saa 6 napata taarifa kwa jamaa kapata ajali. Sawa. Ya, yani ndio hivyo tu kiufupi. Lakini tukamleta hapa Mama Mount Meru, kumleta Mama Mount Meru, process hizi ndo zikawa zinafuata mpaka leo Jumatatu ndo mazishi yake, lakini mpaka dakika hizi ninavyozungumzia nataka zizike saa 10. Tunaenda Mabati ni mbali. Karibu ni masaa 4 kutoka hapa Arusha paka Mabati. Sawa. Lakini sasa kitu cha kushangaza kuja kuchukua ndugu yetu tendo kwa mstiri wanataka hela 910,000.
900,000. 910,000 ni ya nini? Sawa? Ni ya nini 910,000? Unaelewa? Sababu huyo mtu amefariki pale pale. Hajafanywa huduma inayo yote. Sawa? Hajafanywa huduma inayo yote. Kafia pale pale kwenye ajali huku ni kama vile kuja kufanya nini? Kuthibitisha na kutuambia tu mazingira fulani na kumstiri. Sasa why yani 900,000 na 10,000 kafanywa nini? Hakuna kitu alichofanyiwa kumtetea uhai wake ni nini? Hakuna. Hajapigwa sindano wala dawa wala nini. Unaelewa? Kalala tu jana kwa mkia leo, tunaambiwa 900,000. Unaelewa? Haki iko wapi? Haki iko wapi? Hakuna haki hapo. Sisi tunataka haki.
Naitwa Albert Joseph Kilembu, ni mwenyekiti wa mtaa wa Ilikirwa kata ya Lemara. Kilichotokea leo maeneo ya mochwari hapa Mount Meru ni kwamba kuna kijana ambaye alikuwa anaishi mtaani kwangu, alipata ajali mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 majira saa 3 usiku. Baada ya hapo alichukuliwa na askari polisi akaletwa maeneo ya Mount Meru, lakini sasa ilivyofika majira saa 7 usiku akawa amefariki. Sasa kwa leo kilichotokea, sisi tulikuja kwa ajili ya kubeba mwili na kwenda kumuhifadhi huyu ndugu yetu. Lakini kilichosababisha mpaka vijana hao wakawa wameleta fujo ya design hii ni baada ya bili ambayo ilotoka, ambayo ilikuwa ni 910,000, bili ambayo ilikuwa iko nje ya uwezo wetu, na tukaanza kutafuta process jinsi gani ya kulipa bili hiyo. Shida kubwa tulikuwa hatuna hizo fedha. Tukawa tunatafuta namna jinsi ya kupata fedha ili kuweza kulipa bili hiyo. Kiukweli tumepambana. Mimi nilikuwa napambana nikiona ndugu yangu ambaye ni bosi wa huyu kijana, tumepambana sana. Tumekopa hela zingine tukaweza kukamilisha kulipa hii bili ili ndo tumefanikiwa sasa hivi kuchukua mwili na kwenda kuhifadhi.
Wamewachanganulia hiyo bili ni inahusu nini na nini?
Mchanganuo amejitahidi kutuchanganulia, lakini kwa sisi hatuna professional ya udokta. Kwa hiyo kuna vitu vingine sisi hatuvielewi. Ili sisi sasa ili kumuhifadhi ndugu yetu asiendelee kuteseka, tukaona tu tutafute namna jinsi gani ya kulipa bili hiyo ili tuweze kumuhifadhi ndugu yetu.
Na nyie kama ndugu mmeridhika kwamba kwa namna walivyowachanganulia ni kweli sasa hiyo 910,000 inafika hicho kiwango?
Tujaridhika, ndio maana umeona vijana wameleta taharuki ya design hii. Sisi hatuna utaalamu kwa sababu aliletwa lazima dokta amwangalie, alafu ndo yeye atupe pia majibu. Kwa hiyo kwa utaalamu wa udokta sisi hatuna. Kwa hiyo hatuwezi jua. Kwa taarifa iliyokuja kwamba alikuwa amefariki, lakini sasa sisi hatuwezi jua kwa sababu hatuna professional doctor.
Yaani hospitalini wamewaambia wakati wamemleta huyu marehemu hospitali alikuwa yuko hai ama tayari alikuwa ameshafariki?
Hospitali wa kutoa taarifa kwamba alikuwa amefariki, ila ule alomleta. Kwa deni tumelipa, lakini fedha hizo ambazo tumejazilishia kulipa deni tumejitahidi kukopa ili kukamilisha kulipa deni la hospitali ili tuweze kuchukua mwili na kwenda kuhifadhi. Tulienda kulalamika ili kuweza kupata majibu.
Nigeto amepumzika yenyewe, ameletwa huko, amepata hiyo maajali huko. Sawa, ameletwa na Costa, si ndio? Huo muda wote waliopitishwa barabarani huko ni kwamba ameshavuta kamba. Sawa, wanavyomleta hospitali kumhudumia hamna huduma yoyote pale. Mtu aliyekufa huwezi ukamwekea drip ikashuka. Sawa, na mtu aliyekufa huwezi ukampa dawa kameza. Ni sawa sawa unachukua roboti ulimezeshe maji. Unaweza?
Jamaa alipata ajali lini na wapi?
Jamaa alipata ajali juzi. Sawa, eh? Tulikuwa tuko Mbishe naye saa 3 usiku. Ametoka Mbishe pale, ameenda juu kupeleka abiria, mniga wetu mwingine ambaye tunafanya naye kazi. Sawa mjomba? Ameenda huko sasa, si hatujui chochote. Baada ya kuachana naye usiku tumetoka kazini. Asubuhi tunakuja kazini, tajiri anasema atufungue ofisi tuna msiba. Unafanyaje? Tajiri akapiga mahesabu pale, kwa sababu ni staili aminifu, watu hatuna hela. Bora tufanye kazi jana hapo hivi, tumzike niga yetu siku ya leo. Sasa siku ya leo tunakuja hapo hivi wenyewe tunaletewa mambo ni gani staili uaminifu eti.
Mliambiwa bili shilingi
Bili ni 900,000 sijui na machenji.
Si labda hakufia pale pale, alipelekwa kwanza.
Kuna niga yetu ameshavuta kamba muda mrefu. Huwezi, yani haiwezekani, maana mtu aliyeumia kichwa na aliyevunjika ni staili aminifu, huyo hawezi pona, tunaelewa. Damu ikivujia ndani ikatokea masikioni, huyo mtu anapona?
Kwa mshikaji alifia pale pale.
Na
Mshikaji alifia ndani kwenye Costa.
naomba niongee. Ikogo hivi kwenye Mount Meru tokea tuijue. Yaani amnaga mgonjwa amekuja brother, ni mfano mtu amepata ajali akaletwa hapa hivi Mount Meru akapata matibabu bila hela mbele. Imekuwaje sasa watoto wanakuja kutuletea sisi eti wanatuletea sisi eti bili 900,000. 900,000 imetoka wapi?
Na ameshinda jana.
Ina maana ni vikoba, ni vikoba kweli?
Toa hela wazazi.
Hiyo 300,000 ilolipwa nilikuwa ni ya nini? Wamesema kwamba ilikuwa ni kipimo gani walisema?
Nataka kujenga kupitia
Walisema kwamba hiyo ni laki na nusu. Walimwambia mzee wake huyu mtoto alofariki 150,000. Ambaye huyu mzee alikuja pia akaongea kule nyumbani. Leo tumekuja hapa kumchukua Chaliwa, anasema eti 900,000. 900,000 toka wapi? 910,000.
Shachoka sana, hii makelele imepigwa hapa hii ukunga.
Sema jomba kujua kama angezua taharuki namna hii.
Cheki. Lazima azue sasa sheria ya watu wasina
Kamanda yetu ase.
Nipigwe dua. Au ni mpigwe dua? Gari imepotea funguoni.
Gari ni ile pale, ile Costa pale.
Wewe tuendelee kumpeleka bana.
Wewe tumeshachelewa jamani, tumeshachelewa.
Tumechelewa sema
Sasa sita wazee, msirembe.
Kama gari inachelewa tusogee bwana.
Ngoja tupate sala kidogo hapa. Tupate sala kidogo.
Sala kidogo.
Tusimpeleke kienyeji, anaagwa kama watu wengine. Hamna mtu anasumbua, shapata mwili, kuna mtu atasumbua. Yaani hamna mtu, yaani shida ni mwili wetu. Muone mwili wetu wenyewe watu uone. Viongozi na sisi swala sina bili likae vizuri maana. Tungeuza maana.
Hapa kila mtu atakufa mani.
Wote lazima tufe.
Hata madokta wenyewe wataingia kwenye
Madokta wenyewe lazima wafe.
Hii ni safari baba, lazima tusafiri wote.
Unamwosha na huku na kutaogeshwa.
Gari ni moja.
900,000 brother masaa. Tena unaambia kama amefika tayari. Naambia pumzi ya mwisho kamekatia kwenye kona kwa dereva anavyosema. Dereva aliyembeba. Sasa matibabu gani anafanyia mtu alifariki?
Dokta mwenyewe naye ataingia tu hapo.
Na dereva kasema kabisa.
Dokta naye
Huyu mwili umefika kwenye kona. Dogo kakata pumzi yake ya mwisho.
Wewe mwoshaji wenyewe lazima utakuja.
Sasa 900,000 brother.
One day.
Na hiyo 150,000 anayoweka.
Hiyo hela ni nyingi hasa.
Ase milioni 1 hiyo na.
1,000,000 kasoro 90.
Milioni 1 na. Masaa. Yaani usiseme siku, eti siku ni masaa 24. Masaa.
Serikali
Kwani ya serikali na ni hospitali ya serikali.
Choo chenye cha kulipia hospitali ya serikali.
Wewe rasmi utasema sisi yetu.